Kama una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume na hujajua sababu hasa ni nini, sikiliza hii video hadi mwisho kuweza kuelewa changamoto yako inatokana na nini na vitu gani labda unaweza ukafanya vikakusaidia kuondokana na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Moja ya sababu kubwa inayopelekea wanaume wengi kupungukiwa nguvu za kiume sasa hivi ni lishe mbovu, kutokula vyakula ambavyo vyenye vichochezi vya kupandisha homoni ya kiume, ulaji wa junky foods, vyakula vya mitaani huko vimepikwa katika mafuta mengi, marosti, baga hizo, pizza, chips kila kukicha, kuku wa kisasa, lakini pia hata matumizi ya vinywaji vya viwandani, hapa namaanisha soda, energy drinks pamoja na bia na pombe kali zote. Asilimia kubwa ya hivi vitu vyote, kama wewe ni mpenzi, kwa maana ya kwamba ni mtumiaji wa mara kwa mara katika maisha yako, basi tatizo la upungufu wa nguvu za kiume lazima litapiga hodi. Lakini pia sababu nyingine ni kutokana na sababu za kibiolojia, kwa maana ya maradhi. Kwa mtu ambaye ana pressure, sukari, ni mambo ya kawaida kupungukiwa nguvu za kiume. Lakini pia hata kwa watu ambao baadhi ya watu wenye ngiri, vidonda vya tumbo, bawasili, wamejiona wakiwa na experience changamoto hii ya upungufu wa nguvu za kiume. Sababu zingine ni za kimazingira na tabia, kwa maana ya kwamba mtu ambaye anavuta sana sigara, mtu ambaye ana matumizi makubwa sana ya miraa, mirungi, anaweza kujikuta kwenye hii changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia tabia zingine ni ile tabia ya watu kupenda kufanya masturbation, na ubaya ni kwamba kuna watu ambao wanafanya masturbation wakiwa katika early age, vijana wadogo, lakini kuna watu ambao bado wapo kwenye ndoa na wanafanya masturbation. Kiukweli changamoto hii haiwezi kukuepuka kama wewe utakuwa teja wa kufanya masturbation. Lakini pia sababu zingine zinazopelekea mtu kupungukiwa nguvu za kiume ni pamoja na msongo wa mawazo, kuwa na stress iliyopitiliza ambayo bado hujaipatia ufumbuzi, inakusumbua kila kukicha, na stress ni inapunguza nguvu za kiume kwa asilimia naweza kusema 100. Hapa naongelea hasa yule mtu mwenye stress iliyomkolea, inapungua kwa asilimia 100 nguvu za kiume. Hivyo kuwa makini sana kwenye kutunza afya yako. Sababu ziko nyingi sana, hizi ni kama key reasons why wanaume wanapungukiwa nguvu za kiume. Tukutane kwenye video inayofuata kwa ajili ya wewe kujifunza hatua zipi uzichukue endapo utakuwa umeshajiona una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume.